Tena kwa mara nyingine. Na pia nilikuwa natafuta ni mbinu gani nyingine ambayo naweza nikakutana na wewe. Na pia nashukuru nimekutana na wewe, lakini kuna kitu nataka nikupe kwa ajili ya mawasiliano ambayo yatanifanya mimi na wewe tuweze kuwasiliana vizuri bila shida. Na pia hii ni line na hiyo ni simu. Na pia nimekuunganisha.
Nadhani nyinyi wote hamuelewi nini mnachokifanya.
Kaka.
Brother, hivi unadhani ni mambo mangapi utayapoteza mazuri kwa sababu ya huyu binti? Je, na wewe ni aibu kiasi gani utaipelekea familia? Brother, najua huyu binti wewe hujampenda. Umemtamani kwa sababu umemuona katika vazi la shule. Lakini kama ingekuwa kwenye vazi la nyumbani wewe usingemtamani. Lakini umeamini kwamba ushawishi wako wewe ndio kwa sababu ya huyu binti kuwa hivi. Naona umempa na simu. Watu tunatoka mbali. Tunashuhudia wazazi wetu sisi wakifukiwa na vikosi, vifusi vya mgodini. Tukaona sio mbaya, labda Mwenyezi Mungu hajatuchagulia pale, tukaamua tubebane mgongoni, tukaamua tuje mjini. Yote na yote tuendelee kuzinusuru nafsi zetu. Tumefika mjini tukawa hatuna pa kulala. Tukaanza kulala mitaroni, chini ya magari. Sometimes tunalala usiku, mbwa anakuja anatulamba miguu. Tukila ni mara moja, na hiyo mara moja nadhani ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe aliamua kutupa ili tusife. Nikaona mimi kama mwanaume basi nipambane. Nikachukua roba langu nikaweka mbegani. Mdogo mdogo nikaanza kuingia mtaani na kuokota machupa. Nikaona kazi hainilipi. Nitafanyaje, nitapambana vipi ili huyo asome? Nikaona basi bora nianze kuokota machupa na vyuma. Lakini hiyo yote nilikuwa nafanya mdogo wangu asome, mdogo wangu aimprove kimaisha. Kwa sababu mimi niliamini kabisa kama mdogo wangu akisoma basi itakuwa ni sababu ya mimi kufanikiwa pia. Nikaona bado haitoshi. Nilitamani kuvaa, nilitamani kupendeza, nipendeze kama ulivyopendeza wewe. Mimi mwenyewe ninahitaji kuwa na mahusiano kama ambavyo wewe unahitaji. Lakini tendo la mara moja itakufikisha wapi? Najua tu namdanganya huyu. Lakini pamoja na yeye yote kasahau kwamba hakuna fadhila, hakuna maisha. Walau ungeniheshimu mimi, ungeniheshimisha. Hata jamii inayotuzunguka kidogo ingetuna nafuu na uafadhali. Lakini pia kumbuka, wewe ni mtoto wa kiume kama mimi. Una dada, una mama, una kaka. Lakini pia utakuja kuwa na watoto. Nilikuja kujua ni kiasi gani mimi inaniuma. Tena kiasi gani inaniuma. Kiasi gani inanichoma. Sijakataza kufanya. Kama mnafanya, fanyeni sana.